Kuna watumishi ambao wamethibitika pasi na shaka kuwa na shida. Mkurugenzi aliunda kamati ya uchunguzi, imechunguza makosa yao na ikaleta taarifa. Wamepitia huko kwenye vikao vya wataalamu wetu, vikaletwa kwenye kamati ya fedha, leo kwenye baraza agenda hiyo. Tumejiridhisha pasi na shaka na kukubaliana kuwafukuza kazi na utumishi watumishi wafuatao. Wa kwanza ni Zebedayo Majuto Luhasi, yeye ni mteknolojia wa maabara. Hili jambo limekwenda, tumeamua afukuzwe. Mbona wajumbe mpigi makofi? Ndio yote hayo hayo. Kuna kuzuri na kubaya, yote ya kwetu. Wa pili ni Bihawa Saidi Runje, yeye ni msaidizi wa afya na mwenyewe tumelizia afukuzwe kazi. Watatu ni Medre John Shura, afisa maendeleo ya jamii daraja la pili, na mwenyewe tumelizia afukuzwe kazi, sababu tumeelezwa hapa zote. Wa nne na mwisho Isaac Leo Changa, yeye ni mtendaji wa kijiji daraja la tatu, na yeye tumelizia afukuzwe kazi na utumishi. Wakati fulani haya mambo viongozi wetu yanaumiza, lakini hakuna ujanja. Mtu anakuwa hayuko kazini miezi ile ya utaratibu wa kiutumishi, kamati inamtafuta, hataki kushiriki chochote, na mwingine hapa tumeambiwa ameshaajiriwa yuko Zambia huko. Unapotaka kuwasiliana naye ni kuchati naye kwenye WhatsApp tu. Sasa kanuni ndio zinatutaka tufanye hivyo. Kwa hiyo sisi tumetimiza jambo letu la kikanuni.